عن أنس رضي الله عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: وما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها كثير صلاة ولا صيام ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. فقال صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببته. متفق عليه. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema alikuja bwana mmoja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saatu ya Rasulullah, ni lini kitasimama kiyama ya Rasulullah? Na kwa kweli hakuna umuhimu wa mtu kuchunguza ni lini itakuwa siku ya kiyama, wala hawezi yoyote kufikia ilmu hiyo, kwa sababu ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza katika lile ambalo ni muhimu zaidi, ma a'datta laha, kiyama vile itakavyokuwa kitasimama, lakini wewe umejiandalia nini siku ya kiyama inaposimama? Amali gani umezitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bedui kwa ukweli aliyokuwa nao akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma a'dadtu laha kathir salatin wala siyamin wala sadaqatin, sikuandaa kwa ajili ya kiyama kuwa na sala nyingi sana na ziswali za sunna, wala saumu nyingi, wala sadaka nyingi, walakinnani uhibbu Allah wa rasulahu, lakini mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na nampenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa bishara kubwa ambayo ni miongoni mwa matunda anayoyapata Muislamu kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala anta ma'a man ahbabta, siku ya kiyama wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda. Tizama makini ndugu yangu Muislamu, ni nani unayempenda wewe? Kwa sababu siku ya kiyama utakusanywa pamoja na yule unayempenda. Na ndiyo maana ikawa fadhila kubwa kwa hii ibada ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa siku ya kiyama kuwa watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akawa sema, fama farihna, hatujawahi kufurahi kuanzia kuletewa neema ya Uislamu, mithl farahina لكلام النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببته, kama furaha yetu baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuwa wewe utakuwa na yule unayempenda. Fa ana uhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum. Anas radhiyallahu anhu wasema, na mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na nampenda Abu Bakar na nampenda Umar na natarajia kuwa pamoja na wao siku ya kiyama. Ibadallah, hii ni fadhila kubwa aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule atakayemtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mahaba juu ya yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala.